Lakini liwe ni ombi la mioyo yetu siku ya leo. Oh, nilipoteza miaka mingi, oh, na shetani akanidanganya, lakini sasa narudi, oh, narudi, kutoka mbali, na sasa unikaribishe, mana mwambie Bwana narudi, narudi. Bwana, tunarudi kwako hata siku ya leo kutoka na sasa unikaribishe, mana narudi, nimechoka na dhambi sasa. O neno lako naliamini, o sasa narudi, o narudi, narudi kutoka mbali, na sasa unikaribishe.
Nataka kuongea kuhusu roho ya backsliding. Tukiuliza watu wengi kubackslide ni nini, watasema ni mtu mwenye alikuwa anakuja kanisa ameacha, ama mtu mwenye ameanguka kwa dhambi, amefanya usherati, ameua, amepatikana na mambo kama hayo na ametangazwa kanisa. Nakumbuka tukiwa watoto wadogo, kama kungetokea tangazo lolote la kanisani kwamba fulani sio mshirika kuanzia sasa kuendelea, hiyo ndio tulikuwa tunajua ndio backsliding. Maana tungeenda hata tukisema fulani ame backslide. Lakini mtazamo wa Mungu ni tofauti na sisi. Na neno hili ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, nimefurahia kama vile ambavyo nimesema the sermonette, vile ambavyo ameguza in the book of Isaiah that chapter 59 inavyosema kuhusu ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi ushinde kutuokoa, lakini nasema ya kwamba dhambi zetu zimetuweka mbali na yeye, kwamba hata tukimuomba hatusikilizi. Na nikasema mtazamo wa Mungu kuhusiana na kitu kinaitwa backsliding is very different kutokana na kile ambacho sisi tunaangalia. Ningependa nisome neno la Mungu, maana sipendi kukawia, nataka tumalize kwa wakati unaofaa, kwa sababu baada ya hii najua kuna revival pale Magena na tunaona anga ilivyo, na wengine wanaenda kujitayarisha kwa ajili ya watoto kurudi shuleni kesho. Kwa hivyo ni lazima tutumie hekima katika mambo yote. Nasoma katika kitabu cha Revelation, Ufunuo. Tusome kitabu cha Ufunuo kama tungependa, tungepata Biblia ya Kiswahili ingekuwa vizuri, lakini ninaweza kutumia niliyo nayo. In the book of Revelation chapter 2 tusome mstari wa 4 na wa 5. Ni katika ile barua ambayo Yohana the Revelator alionyeshwa kule kisiwani Patmo, na kabla kuna barua ambazo ziliandikiwa makanisa saba: kanisa la Sardi, kanisa la Efeso, kanisa lile lingine Philadelphia, na makanisa yale mengine yote yakawa yametumiwa barua. Na katika andiko hili ambalo nasoma ni kanisa la Efeso likaandikiwa barua, na barua yake ilikuwa inasema hivi in the book of yes, Revelation chapter 2, some inasema hivi mstari wa 4 na wa 5. Ama tusome tu kuanzia verse 1 tusome hadi 5. Haya ndiyo maneno ya yule aliyezishika zile nyota saba katika mkono wake wa kuume na ambaye hutembea katika vile vinara saba vya taa ya dhahabu. Na yajua matendo yako, bidii yako na saburi yako. Najua kwamba hawezi kuvumilia na watu waovu, na ya kwamba umewajaribu wale wanaojifanya kuwa mitume na kumbe sio mitume. Basi Nimewatambua kuwa ni waongo. Umevumilia na kustahimili taabu kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Lakini nina neno dhidi yako, umeuacha upendo wa kwanza. Kumbuka basi ni wapi uliangukia, tubu na ukafanya matendo yale ya kwanza. Kama usipotubu, nitakuja kwako na kukuondolea kinara chako cha taa kutoka mahali pake. Lakini una jambo hili kwa upande wako, unayachukia matendo ya Wanikolai ambayo nami pia nayachukia. Na Biblia inasema ni kanisa la Waefeso, kama vile tumesema, likaandikiwa barua hii, na kuna wakati walikuwa na kanisa limejawa na upendo, lakini wakafika mahali upendo ule ukapungua. Na Mungu anapowatumia barua hii ama anapowaongelesha, anawaambia hebu mkumbuke mahali mumetoka na umbali ambao mumeanguka kutoka mbali sana. May you remember the far from where you have fallen and come back to me through repentance and I will forgive you. Lakini anawaambia kwamba na msipo nikubalia, msipo tubu na kunirejelea, kuna kitu nitafanya. So kama mtatubu, anasema nitawakujia na nitawasamehe. Lakini kama pia hamtatubu, bado nitakuja kwenu, na kile nitakuja kufanya, nitawaondolea taa katika maisha yenu. Yaani nĩngũtũma mũtũrĩre wanyu ũtumane, maisha yenu nitahakikisha yawe ya kwamba ni giza. Na tunajua kuna watu wengi ambao sasa, kulingana na andiko hili, Mungu anawaambia hebu kumbukeni mahali mlianguka. Remember your backsliding. You've already backslidden. Lakini anawaambia kuna nafasi ya kunirejelea through repentance. Tunapoongea kuhusu kubackslide ama kurudi nyuma, ni kuacha yale mambo mazuri ambayo ulikuwa unayafanya kwa ajili ya Mungu. Wakati uliokoka, kuna mambo ambayo ulisema hautayafanya. Lakini tunapoendelea katika maisha na kuona ni kama tumekuwa wazoefu katika wokovu, unapata kuna mambo ulikuwa umeacha, unaanza kuyarejelea. Ulipookoka ulisema hautakuwa wa kusengenya. Ulipookoka ulisema hautaiba. Ulipookoka ulisema hautakuwa kwa mambo za usherati na ulevi na mambo kama yale. So tunapofikia mahali na tunaanza kurejelea yale mambo ambayo tuliyaacha, na wapendwa hawa wanaelezwa hawa wa Efeso, wanaambiwa pale mwanzo walikuwa watu wa upendo, lakini wamefika mahali ule upendo umeanguka, umetoka ndani yao, wameingiza chuki. Kulingana na Mungu, hiyo ni backsliding. Na uelewe hivi, Mungu hatawahi tumana neno lake bila sababu. Anaposema ya kwamba anaangalia mioyo yetu na anaona backsliding, ukweli ni kwamba wapendwa wengi miongoni mwetu Mungu anaona backsliding. Ni tunaweza kaa tukiangalia kwamba hakujatajwa kesi ya usherati, hakujatajwa kesi kama zile ya kwamba wizi na mauaji katikati yetu, lakini Mungu anapoangalia akienda na laini arona andũ aingĩ agũu acoku na thutha wĩtĩkio-inĩ. Lakini kuna nafasi, maana ametueleza hata hiyo kulingana na hilo andiko tumesoma na Samonet ya kwamba when we repent, tunapotubu, Mungu ana nafasi yetu ya kutusamehe. Na hakuna jambo linakasirisha Mungu kama wakati tumeokoka na tumeanza kurejelea mambo ambayo tuliyaacha. Wengine miongoni mwetu tulikuwa na hofu ya Mungu sana. Kuna maneno haungetaja, siku ya leo unayataja on daily basis. Kuna mahali vikao haungeonekana, siku ya leo hakuwezi kukua usiku kabla hujaingia kwa vikao vingine. Kuna mambo ambayo haungejihusisha nayo, lakini siku ya leo umeunganishwa nayo ya ndani sana. Na naamini ya kwamba Mungu atatuzungumzia na tutaenda kupata nafasi ya kumrejelea Mwenyezi Mungu. Biblia inasema wakati umejua ukweli na umefika mahali umeondokea ule ukweli, umeanza kufanya mambo maovu, yaani ulikuwa umeokoka, umeacha mambo yale yote na umeanza kuyarejelea. Kulingana na Mungu anasema ni kama vile mbwa anaweza kwenda mahali atapike. Ukisoma Proverbs 26 verse 11, Nĩ ta ũrĩa ngui ĩthiaga ĩgatahĩka na umbwa akisha tapika, unaona bado amerudi kwa yale matapishi na anaanza kukula tena. Kwa hivyo mambo haya ni machukizo sana mbele za Mungu. Wakati tuliacha mambo mabaya, lakini eventually tunaenda tunaanza kuyarejelea mbele zake Mungu, inaonekana namna hii. Lakini mara nyingi anatupatia muda wa kumrejelea, bali hatuoni. Biblia inasema namna gani katika Ecclesiastes? Sababu ya watu kuendelea kufanya dhambi na maovu bila uoga ni kwa sababu Mungu anachelewa sana kuleta ghadhabu. Ngai ndahiũhaga gũtũkinyĩria marakara. Na unaweza ona ya kwamba jana usiku nilikuwa mahali fulani, hakuna kitu Mungu aliuliza. Juzi nimeenda Mai Mahiu, nimeinama, nimepeleka madhabihu zingine huko, nimefanyiwa kafara na nikasimama, nikaongoza nyimbo, nikaongoza ibada, nikakuwa kwa ushirika, nikahubiri, nikaona watu wamebarikiwa. Kumbe Mungu hajakasirishwa na mimi. Reke ngwire, maandĩko maugĩte Mungu ama watu wanafanya dhambi na kuendelea nafanya dhambi, maana Mungu si mwepesi wa kuleta hasira yake. Ti kuga atĩ ndokaga gũkinyanĩria marakara, no nĩokaga kahora. But one day, one time atakufikia na ile ghadhabu yake ikikaa juu yako hautaipenda. So anasema namna gani? Ya kwamba nirejeleeni kutoka kwa backslidings zenu and I'm ready to heal your heart. Niko tayari kuponya nafsi zenu. So anaangalia wakati wewe umerejelea, na unajua neno hili linakufikia, na mimi nataka ujichunguze ndani ya moyo wako tunapoendelea kunenewa neno hili. Ni mambo gani haya wewe ulikuwa umeachana nayo, lakini siku ya leo umeyarejelea? Ni maũndũ marĩkũ? Kana ni mambo gani mazuri ulikuwa unayafanya kwake Mungu, lakini siku ya leo hauyafanyi? Nitakuletea ishara kama tano hivi za kukuonyesha ya kwamba you are backsliding, una backslide. Kuna watu katika maandiko, na unajua mtu huwa backslide mara moja pu, atuka zote watangaza mundu haha, inaanza polepole. Shetani anajua mbinu ya polepole. Naamini Mungu atatupatia anga nzuri iruhusu tusikize neno lake. Kwa hivyo shetani ana mbinu ya kuleta mambo polepole polepole mpaka ahakikishe ya kwamba amekufikisha katika shimo ambalo anataka kukuweka. Watoto kama mtu ambaye kama Samsoni, ukisoma mambo ya Samson, alianza kuanguka polepole katika Judges chapter 16, vile alidanganywa na Delila polepole, anaambiwa nipatie siri yako, Delila hakuja mara moja kwa Samsoni na kumshinda, lakini polepole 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 eventually aliweza kumweka Samsoni chini, na Samsoni akanyolewa nywele, macho ikang'olewa, akawa mtu wa kutumbuiza miungu ya Wafilisti. Akaanza ile ya ng'ombe ilikuwa inafungiwa gari ya kulima, sasa ikawa si ng'ombe anafungiwa, Samsoni ndiye mwenye kufanya ile kazi. Alianza polepole na baadaye macho yake yakatolewa. Na Mungu hapa amesema, msipotubu kwa haraka nitakuja na nitatoa mwangaza wenu. Samsoni, Mungu alikuja na akaondoa macho yake, na maisha ya Samsoni ikawa ya kwamba yuko kwenye giza. Watoto wa Eli, Hofni na Finehasi, niliongelea kuhusu wao hapa majuzi. Walianza tabia mbaya mbaya kwenye madhabahu. Nyama zikiletwa za dhabihu hawangoji ziive, na hata wanaanza kufanya usherati na wadada ambao wamekuja mbele za Mungu kuleta dhabihu. Mungu hakukasirika mara moja, lakini alitumana na akaambia Samueli, enda uambie Eli, kwa sababu ya hizo tabia ambazo watoto wake wanafanya, mambo haya ndiyo yatafanyika kwake. Jambo la kwanza, kwake hakutakuwa watu wenye wako na miaka mingi, marĩkuaga andũ a miaka mĩnini, na kama hawatakufa kwa miaka michache nitawanyang'anya uheri wa afya, marĩikaraga mecionje, na wale ambao watabaki waendelee miaka kidogo, wakati wameanza kukua maisha mazuri, nitakuja nitawaharibia hapo. Na ikaanza immediately baada ya hiyo ripoti kufika, mama mmoja kwa nyumba ya Eli alikuwa mjamzito, na wakati Eli alikufa, huyu mama akazaa mtoto ambaye hajafikisha umri, anaitwa Ikabodi.
Mambo kama haya ndiyo yanafanyika. Na unajua Eli alikuwa anaambiwa ripoti ya watoto wake, na anaambiwa ciana ciaku atungatĩri acio matungataga kĩgongona-inĩ, maũndũ marĩa mareka kũu ti maũndũ mega, matikenagia Ngai. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kupatia anga nzuri. Na kwa sababu hiyo athiaga akĩmera, akafika mahali akasema o ũrĩa Ngai arenda nao Ngai angĩenda kũmaherithia, well and good. So wakaendelea na tabia mbaya madhabahuni nginya rĩrĩa makuire o erĩ, na Eli we mwene na mwana agĩciarwo atarĩ mũkinyu, nacio ciana iria ciatigarirwo thĩinĩ wa family. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Israel gũtikoragwo family ya Eli, nĩ yathirire, maana haiko familia baraka. Kwa hivyo tunapoendelea na mambo maovu polepole polepole, unadanganya, huoni kama ni jambo, unachukua kitu cha mtu huoni kama ni jambo, ukarumana, nduone tarĩ ũndũ, unaanza kuingia kwa mahusiano zingine mbovu mbovu, na hiyo Mungu atuondolee in Jesus name. Maana kama kuna mambo yamechukiza Mungu, hata wale ambao wako kwenye ndoa na mambo kama mengine katika ndoa wameanza kuingilia vitendo vya usherati. But we have a God who is very forgiving, our God who is merciful, na tukimrejelea atasamehe na kuondolea na kutuondolea ile ghadhabu katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama umeenda kuabudu miungu mingine, mbele za Mungu hiyo ni backsliding. Maana mbeleni haukuwa unaenda kuabudu miungu ya sanamu. Na Ngai ndaragia o ũguo tũhũ. Hata kama ni mtu mmoja au wawili, wale Mungu ametazama, ameona wameenenda kwa njia zisizo nzuri, hao Mungu anawanenea. Na uzuri ya kwamba Mungu anapotunenea hatuongeleshangi akiwa na nia ya kutumaliza, anatuongelesha ndio tuweze kumrejelea. Biblia inasema Paulo akaandikia watu wa Korintho, I think chapter 7, akawaambia, niliwaandikia barua nikiwa nimekasirika sana, na nikawaambia mbadilishe tabia zenu, na mkanikasirikia, lakini ninafurahi siku ya leo, maana ile mlinikasirikia ilisababisha mkatubu. Kĩeha kĩa Ngai gĩtũmaga andũ merire. Mwathani arogocwo. Na Ngai Mungu anatuzungumzia ndio watu wamrejelee, maana hofu ya Mungu imeendelea ikipungua. Yaani watu tumemzoea Mwenyezi Mungu, ile hofu tulikuwa nayo pale mbele, siku ya leo haiko. The fear of God has disappeared. So kuna mambo kadhaa nataka nikueleze ambayo yanaweza kukuonyesha ishara kidogo kidogo kwamba unaendelea ukibackslide. Na usiporudi, unajua backsliding ni kumaanisha ulikuwa unaenda upande huu and all of a sudden umegeuka umeanza kwenda upande huu. Na mũndũ ndamenyaga aki backslide. Usipokuwa na uangalifu, andũ nĩo marĩkwĩraga nĩ wagũire. Maana kitu moja inafanyika wakati ume backslide, neema ya Mungu. Kama unaona Samson, Biblia inasema yeye alifikiria ako na nguvu za Mungu. Na Biblia inasema Delila akamwambia Wafilisti wamekuja. Maandĩko maugaga eciragia egũkĩra o ũrĩa okĩraga agethukathuka akahũra thũ ciake. Alifikiria hivyo, lakini Biblia inasema kwamba hakujua. Kwanza ya Kiingereza inasema but Samson did not know that the Lord had departed from him. Samson hakujua kwamba Mungu amemuondokea. Ngai no akweherere weciragie wĩna Ngai na kumbe agũtigire tene. Warũgama ũkaina, tũkarũga, tũkambararia moko, no kumbe no atigirwo nĩ Ngai. Wahunjia tũkaigua ta twarathimwo, kumbe Ngai nĩ agũtigire. Maana backsliding haikujangi mara moja pup, inakuja pole pole. Na hizi ndizo ishara ya kwamba unaendelea ukibackslide. Jambo la kwanza ama ishara ya kwanza, wakati umeanza kuondoka katika personal devotion, yani nĩ warĩ na ihinda rĩaku rĩa kũhoya, nĩ warĩ na ihinda rĩaku rĩa kũmathia Ngai na kiugo, ulikuwa na wakati wako wa kuwa tu uweponi mwa Mungu, lakini siku ya leo unaamuka na kwenda shughuli zako, jioni ukirudi unalala, shughuli zako kawaida, hauna nafasi ya Mungu. Polepole utaenda. Unajua shetani is a long time investor. Long time investor. Hana haraka na wewe. Kuna kitu inaitwa slow puncture. Kogoro no kũgĩa slow puncture kwa ngari na ume nakuo haha ũthiĩ nginya Nairobi. No rĩrĩa ũrathiĩ ũkinya handũ utapata kwamba ile pressure yote itatoka. Na hiyo ndio mbinu moja shetani anatumia.
Anafanya slow puncture, anakia kwamba ulikuwa unaomba masaa 2 ama 30 minutes ama 1 hour, anatigĩrĩra hiyo mambo ya maombi imekuondokea, hakuna maombi ndani yako. Akisha withdraw maombi ndani yako, ana withdraw neno. Ukishika Biblia usome hata chapter moja huwezi maliza, lakini ukichukua novel uanze kusoma Hekaya za Abunuwasi, unaweza soma kitabu ya 50 pages siku moja, lakini neno chapter moja unapata ya kwamba ni ngumu, hata verses kadhaa unapata usomi. Kama uko na hiyo shida, ni ishara moja ya kwamba umeanza kufuata njia ya backsliding. Ishara ya pili, wakati ambapo unakuwa na, nisema wa Kiingereza, unusual laziness, ũgũta ũtarĩ wa kawaida, ngwatanĩro ya uhana imba ndũgũthiĩ, ngwatanĩro ya Mispa, ya Jopa, ya Philadelphia ĩrĩ o hau hakuhĩ nawe hautahudhuria. Kanisa unaona ya kwamba ni Jumapili, unaamuka unasikia kuna kamvua asubuhi, unasema hiyo kanisa leo Mungu ametubariki na anga mzuri ya kulala, ugakinyaga murigeti proper. Wakati ikifika ni maombi hauombi. Ikifika ni mambo, yani mambo yote ya kiungu, unaanza kuwa uko na udhaifu, uvivu, ũgũta wa mũthemba ũtaramenya na kũrĩa ũrakuma. That unusual laziness ni ishara ya kwamba safari yako si ya kuendelea mbele, umeanza safari lakini ni ya kurudi nyuma. Sijui kama maombi yako iko intact vile ulikuwa unaomba. Unajua kama ulikuwa unaomba 30 minutes, ukitaka kujua kuna kuendelea kwa safari yako ya wokovu ni kwamba ulikuwa unaomba 30 minutes, leo unaomba 40, 50 ama 1 hour. Lakini kama ilikuwa 30 ikaenda 15, ikaenda 10, leo hakuna. We no wanjĩtie kũgwa kana wĩ mũgũu. Ndikwenda kuga Mwathani agocwo, nĩ njũĩ nĩmũkũrega kuga amen niĩ, lakini huwa ni ukweli. Ishara ya tatu ya kwamba umeanza kubackslide ni wakati unakosa hofu ya Mungu. Yaani ndũrĩ na guoya na Ngai, hauna ile hofu ya Mungu. Unaweza ingia mahali popote, unaweza tamka neno lolote. Unajua kuna maneno mengine hata ukiambiwa ni dada ama ni ndugu alisema, kinyonge didi mokwo. Kuna watu ambao wamepoteza hofu ya Mungu, hakuna kitu hawawezi sema. Wacha nikwambie, leo hii Mungu akiweza tu kufunua ama turuhusu hizo simu zetu zote zichukuliwe, za vijana, za kina mama, za wazee. Wacha nifike hapo, lakini tutadhihirisha ya kwamba kuna watu waliacha kumwogopa Mungu. Kuna vikao haungekaa, siku ya leo unakaa pale. Kuna maeneo haungepatikana, kuna manyumba zingine haungeingia, lakini leo wewe ni mteja wa mahali pale usiku na mchana, kila siku. Hata mahali pengine usipoenda watu wanauliza Kayole ko, na si mahali pazuri. Hofu ya Mungu imekosekana, na kwamba hata mtu anaweza fanya mambo maovu machafu ya kila aina na akuja ingia ndani ya nyumba ya Mungu na akuja tu anza kupiga mamikono makofi, watu wale wengine wakipiga makofi, tukiruka anaruka, na unajua ndani ya moyo kabisa yale mambo yaliyo ndani ya moyo. Jameni, Mungu aturejeshe hofu yake. Ngai atucokerie kũmwĩtigĩra na kũmenya atĩ Ngai ũcio waninire Anania na Safira warĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, na hata siku ya leo bado yuko. Najua inasemekana siku hizi ukitaka washirika wapotee kanisani, ambia watu waache dhambi. Please, nitaisema tuache dhambi, tufuate njia za kweli. Kama itakuwa uchungu sana, tafuta kanisa yenye watu wanafanya dhambi na hawaulizwi, tutakuruhusu uhamie mahali pale. Najua tuko kwenye mitandao na inaweza leta shida sana, but that is the truth. Lazima tuseme ukweli, hatutakaa katika maisha ya dhambi ndio kanisa ijae washirika ni yage. Mbona tujae hapa na hakuna mbinguni tunaenda? Mbona tujae hapa na hakuna Mungu anatushukia?
Lazima tumgeukie Mungu na turejelewe na ile hofu ya Mungu in the mighty name of Jesus. Sijui kama sina na pia kwa sababu tuko live sina time ya kutoa ushuhuda nyingi sana, lakini mambo mengine yamefanyika mpaka ukiyasikia hata masikio yako inakuwa ni kama hauamini kile ambacho unasikia, ishara kwamba watu wamekosa hofu ya Mungu kabisa. Wachungaji wamejaa washerati, wahudumu wa madhabahu wamejaa washerati. May God have mercy on us in Jesus name. Tujue kwamba huyu Mungu, oh, in the name of Jesus, huyu Mungu ni moto ulao. Our God is a consuming fire, na anataka tumtembelee katika utakatifu na katika kumwogopa. Ngai ti mũthuri ũngĩ o ũguo. Mungu si tu ati kwamba ni mwanaume. God is a consuming fire. Na anatamani wakati ambapo tunamrejelea na utakatifu na utauwa na kumwogopa in Jesus name. Ishara zingine ambazo ni kwamba tumeendelea tukibackslide ni wakati ambapo unaanza kuchukia wapendwa, yani ukaigua uramena ari ithe witũ, unawachukia tu. Kwanza mtu mwenye unaona anaendelea kutumikia Mungu vizuri, ni aratuirwo mũtongoria wa ngwatanĩro, sijui aliambiwa aongoze ibada, unasikia unaanza kumchukia kwa sababu wewe unaenda the opposite direction, unarudi huko nyuma naye anaendelea mbele. Wakati kama umeanza kusikia chuki ovyo ovyo ndani yako, na sio watu wale si dhambi unachukia, unachukia washirika wenzako, ukaigua wena rũmena rwa mũthemba ndũrenda yani hautaki kuona hata ukimuona pale, badala ukuje mkutane hata muombe pamoja, mshuhudie pamoja, unasikia ni kama unaweza kujificha na utoroke. Unapoanza kuwa na mambo kama hayo, ni ishara ya kwamba umeanza kupoteanwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimepata.
Na nikio Ngai arera andũ aya a Efeso, a kanitha wa Efeso, wendo ũrĩa mwarĩ naguo harĩa mbere, siku ya leo nikiangalia ndani yenu sioni. Anawaambia kwake Mungu hii ni dhambi, ya kwamba mumefanya vizuri, mnachukia mafundisho ya Wanikolai. Wanikolai walikuwa wanafundisha kusema ukiokoka hata unaweza endelea kufanya dhambi, bora umeokoka. Yaani hakuna mambo ingine, bora umeokoka, endelea na maisha yako ya dunia kama kawaida. Sasa wanaambiwa, ninajua mnachukia hayo mafundisho, lakini kuna dhambi moja nimeona ndani yenu, upendo ule wa kwanza mumeupunguza. Wapendwa, wendo ũrĩa twarĩ naguo ta kanitha wa Shilo nĩguo twĩ naguo ũmũthĩ? Si unijibu kama uko na uhakika. Are we still holding to our first love as Shiloh Church? Upendo uliokuwa wa kwanza hauko. Leo hii unasikia ndugu amepitia jambo fulani gumu, hauna shughuli na yeye. Nasikia kuna mtu moyo umeinama, hauna nafasi ya kumwombea. Na hata wengine unafurahia wakati ambapo mwingine anapitia jambo lilisilo mbele zake. Mwenyezi Mungu anapoangalia mambo kama hayo, hafurahishwi na hayo. Ngai arenda hĩndĩ ĩrĩa kanitha wake wendaine na tunakaa na upendo na umoja, hilo jambo linampendeza Mungu. So kama kuna chuki, unajua enmity or envy huwa ina replace ile upendo wa kweli, na haziwezi kaa mahali pamoja zikiwa mbili. Upendo ukiingia, chuki inaondoka. Chuki ikiingia, upendo unaondoka. Ni kama giza na mwangaza, haziwezi kaa pamoja.
Amen.
Mi nawaambia ukweli. Unajua nikiwa nimesimama hapa ninawaambia ukweli. You may think labda, na nimetangulia kusema maneno hayo pale Mashani, nimekuwa hapo kufanya matangazo kadhaa. Na wapendwa, ni vizuri mfahamu ya kwamba ninaposimama hapa na kueleza ninawapenda, ukweli ni kwamba ninawapenda katika Bwana. Ninawapenda, ninawaombea, nawataja kwa majina. Hata wale ninajua wananichukia bado ninawapenda. Maana Biblia inasema ya kwamba penda hata Adui yako na hata usimwombea mambo mabaya. Ukiombea adui yako mambo mabaya, tena umefanya dhambi. Hata wale ambao wasio kufurahia, endelea ukiwapenda na kuombea mambo mazuri. Na nikio hĩndĩ yothe tũgũtũrania na inyuĩ. Hamutawahi kusikia nimesimama hapa ninaanza ati kulaani. Na si kwamba sina neema hii, sina uwezo ya, nina nguvu za kubariki na kulaani. Ni kama mzazi, kuna nguvu ya kubariki na kulaani, lakini sitawahi kulaani. Amen. Biblia inasema kwamba bless and do not curse, but continue blessing. Ni vizuri tufuate neno la Mungu. Ama hujasikia wachungaji wanasimama na kulaani? Msipoleta sadaka mara dada, kuna dada yuko mahali hapa anaelewa, kuna wachungaji wanajua kulaani. Sipoleta sadaka hizo, hiyo kazi yako within 2 months nimeifunga na itafungwa. Akisema hivyo unaifunga, utaifunga. Mwaga gwĩka atĩa? Hiyo familia yako nimeitawanyisha, watoto hamtaelewana, sijui nini. Kunao. But I thank God. Hata kwa maombi yangu ya siri kabisa, hakuna mahali nitaomba ati Mungu laani ama atehorana na angania. Never. Bwana asifiwe. Hata wakati labda wakati mwingine niko na ile uchungu ndani sana. When I go before the Lord, nasema Mungu bariki huyo, fungue macho, msaidie ajue neema na ile ambayo Bwana umempatia inaweza kumpeleka mahali pengine, inaweza kumfanyia haya. Bariki huyu, kama kuna jambo baya limepangiwa mbele zake na adui, muondolee. Ndĩramwĩra oma mbere ya Mwathani, sijawahi enda sirini nikaombea mtu mambo mabaya. Nawaombea kunawiri, nawaombea baraka, nawaombea kuinuliwa. Haleluya. Lakini mbona tunachukiana? Unachukia ndugu, unachukia dada. Agura kanyamu kanini, aje kwa akianza kuaminiwa mambo kidogo kidogo katika ushirika, katika nini, na wewe labda hujaaminiwa, unaanza kusumbuana na yeye. Mungu atuhurumie, maana chuki inapoingia inaondoa upendo, na Mungu mbele zake anaihesabu ya kwamba it is a way of backsliding. Ishara nyingine, nikimaliza ndio tuombe, ni kwamba unafikia mahali unaanza kukosa inspiration. Yaani hakuna uhai kwa ile mambo unafanya. Hata ukielezwa utuongoze devotion, badala tusikie Mungu ametushukia, tuko mero. Yaani tunakaukiwa mpaka tunajaribu kuambia Mungu akuje asitumane, akuje yeye mwenyewe. Hakuji. Hakuji. Unaona? Na mtu mwingine akichukua kidogo tu hivi afanye kitu kidogo. Unajua hata labda uko na sauti nzuri ya kuimba nini, unajaribu kutuambia piga makofi, piga piga piga, hakuna mtu anapiga, watu wanakuangalia tu hivi. Mtu mwingine hata hajawahi kuimba, anakuja anasema, nasikia kwa kusema pigani makofi, pigani, uko na andũ othe mahũra. Kwa sababu hakuna inspiration, hakuna uhai. Listen to what the Bible says. Samson hakujua ya kwamba kumbe Mungu alimuondokea kitambo. Ngai ndeheraga o rĩmwe. Ngai e discipline mũno. Ũmũthĩ tũngĩhĩtania nawe ndĩ mũndũ, kama nilikuwa nimekupatia kitu kidogo hivi, nĩndĩrakũhete gathimũ ũhũthagĩre, nilikuwa nimekupatia kitu fulani hivi utumie. Kama tukikosana, nakwambia rehe simu yako, leta simu yangu, na tusiwe interrupted na watoto wanapoondoka. Lakini Mungu hata ukimkosea, anapokuondokea anaondokanga polepole, amenyamaza, hata huwezi kurealize ya kwamba aliondoka na akakuacha. Samson hakujua aliondokewa na Mungu kitambo. Anasimama anasema, hawa vile ninawagonganga na rũthĩa rwa ndigiri 1000 ninaua noguo ngwĩka. Kuamuka anapata hata nguvu ya kusimama hana. Mungu alishamuondokea. Mungu atusaidie tuwe careful, tusipoteze spiritual inspiration. Kwamba ninaweza kusimama hapa kama yani ninahubiri Mnashindwa ni nini rĩu ũyũ nĩkĩ aratwĩra? Yaani nimeishiwa, Mungu ameniondokea. Oh, may God help us. Nigetha tutikanakorwo twĩna maũndũ ma gũtũma Ngai agatweherera. I desire ya kwamba Mungu aishi ndani yangu. Tamania vile vile hata kama kanisa. In fact, hata hii si kanisa ile tulikuwa nayo kitambo. Kanisa iko ati sasa juu watoto ndio walikuwa wamejaza mahali hapa, wengine watu wako wapi? Juzi tumekuwa tukiweka mpaka viti nje. So hiyo inakueleza kama tuendelee mbele, kuna jambo ambalo linafanyika. And may God help us and restore us in Jesus name. Na ukiendelea kubackslide, umerelax, maombi unasikia tu ona kuhoya rũcinĩ, unaona umekula, umeona hata kuna rafiki amekutupia 200 hapo, unaona haujakuwa mgonjwa, unaona kumbe hata hii maombi haisaidiangi, ninaweza kaa bila kuomba. Unakosa kusoma neno, unaona kumbe hata niliambiwa niongoze ibada na nikakumbuka verse, memory verse nikaisema na nikakaa, nikaona tu kumbe watu wamebarikiwa. Unakaa usomi neno. Acha nikwambie, hiyo ni mbinu ya shetani. Mimi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, I'm not bragging. Hata leo nimetoka kesha ama nimetoka safari ya wapi, kila siku ni lazima nisome more than 3 chapters za Biblia. Na sio kusoma kama storybook, kustudy. Na kuna masaa ambayo ni lazima niombe. Kuhani hata niwe wapi, niwe wapi. Niwe na lazima, kwa sababu I'm careful na habari ya roho ya maisha yangu ya kiroho. So unapokaa hakuna maombi, hakuna neno, una eventually unajipata ya kwamba hauwezi kushinda dhambi yoyote. Na hiyo ndio unaona hii partial ama gradual backsliding nĩ kuga kũgwa gũkũ gwa kahora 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 gũthiaga hĩndĩ ĩngĩ wakinya handũ ona ũkĩrika mehia-inĩ nduonaga tarĩ ũndũ mũnene. Uliacha maombi, uliacha ushirika, uliacha kanisa service, uliacha hii, uliacha hii, intercessors sijui mko wapi, Beshiria mliokuwa, neno hili ni letu pia, uliacha hii, uliacha hii. Sasa unafikanga level ingine, wewe kufanya dhambi yoyote ile, iwe usherati, utaingia tu. Wewe hahe mũndũ ũrahoya ndaraka hena tũmaguta, utaingia tu. Na labda kuna watu wamebeba hapa, waliambiwa wasiache mpaka wakija kwa kanisa. Nimesema labda. Katembea kaikore. Nasema tu labda iko. Wengine labda ulienda ukapatiwa sijui mafuta, maji matakatifu kutoka Jordan, sijui nini, mchanga kutoka Israel, na unaambiwa kila mahali unaenda uende nayo. Sana sana ukienda kanisa ndio zile nguvu ziko pale zisikuataka. Naambiwa ubebe. Kama iko hapa, rejelea Mungu na utupe. Ule mchawi aliokoka baada ya kuombewa na mitume. Tulisema kwamba alileta vitu zake zote za uchawi na uganga zikachomwa. Zile vitu Mungu anapozungumza hivi, Mungu sio mdhalimu na Mungu sio mwenye kukosa hekima. Anajua ni nini anatuambia. Hallelujah. The final stage ya hii gradual backsliding ni kwamba utakuwa dhambi kwako ni kawaida. Hata kuna siku nilisikia mchungaji mmoja amesimama kwa madhabahu na anasema ya kwamba Yesu alitukufia dhambi zote zenye tulifanya na zile bado tutafanya. Yaani nisimame hapa niwaambie ate Jesu atukwĩrĩire mehia marĩa mothe twekire na marĩa tũgeka, ona marĩa ũgeka rũciũ rĩ, nĩagũkwĩrĩire. Koguo no ũrehia meheretio, ũrehia meheretio. Hakuna kitu kama hiyo. Biblia inasema Romans 6:23, mshahara wa dhambi ni kifo. Hakuna compromise. Hakuna compromise. Na mimi sina ubaya, ni neno la Mungu ninaleta. Na hofu ya Mungu, Paulo alisema, inatusaidia kumrejelea Mungu. Na sitaki kuchelewesha watu, lakini tumalizie na kusoma Second Chronicles. Second Chronicles chapter 7 verse 14.
Hiyo ni Mambo ya Nyakati. Second Chronicles. As I wind up, ndio tupate nafasi. Yes. Mambo ya Nyakati wa second that says ya kwamba sio Wafalme, ni Chronicles wa pili 2 mstari wa 14, 7:14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni maombi wanayoomba mahali hapa. Kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hili ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwepo huko daima. Andũ a Ngai arĩa metĩtwo. Mungu asemi ikiwa watu wa shetani ama wenye dhambi, anasema ikiwa watu wangu, if my people, God's people, those who are born again, wale wameokoka, arĩa mahonokete, angĩkorwo no manjigue na mangaĩre, menyihie, merire mehia mao, matige, waache njia zao mbaya, anasema nitawasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na nitawaponyea nchi yao. I will heal their land. Tusimame. Wewe unajua ni mambo gani mazuri ulikuwa unayafanya pale awali, siku ya leo umeacha. Hata ukitafakari maneno ambayo labda mengi haungesema. Watu wengine, unajua Biblia inasema katika James of, yes, ya kwamba vile tunatumia ndimi zetu, that with the same tongue we bless and with the same tongue we curse. So Biblia inasema kwamba hakuwezi toka maji ya aina mbili from the same spring. Gĩthima kĩmwe kĩrute maĩ mega na maĩ moru. It can never be. Kwa hivyo wapendwa, maneno ambayo tunayazungumza, unakuwa mwepesi aje kuongea uongo, na the next minute unanyenyekea na kumwambia Mungu, tumekuja mbele zako, nitwahoya, nitwaguthaitha. Rurimi rumwe rũkĩruta maũndũ, unawezaje kutukanana? Uite mtu vitu vyote ambavyo vinaweza kuitwa. Unawezaje kuzungumza maneno ambayo ni maovu, machukizo, evil words ambazo hata kusikiza ama ukiambia mtu arudie hata hawezi kurudia. Then the same tongue unaitumia kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. That is lack of fear of God. Ni kukosa hofu unapoenda mbele zake Mungu. Juzi niliwafundisha hapa na nikawaambia Mungu tunamfikia kwa dimension tofauti, kama baba, kama hakimu, kama shujaa, mpiganaji vita, kama Mungu mtakatifu. Na wakati mwingine tunaweza kujipata kwenye hatari tunapoenda na mchanganyiko wa ndimi zetu. Lakini Mungu ametueleza ikiwa watu wake walioitwa kwa jina lake na sisi tumeitwa kwa jina lake, tutanyenyekea, twende mbele zake, tutubu, tumwambie Mungu tusamehe kama kanisa. Na ukiona uko mzuri ni sawa tu, wacha sisi wenye dhambi tutubu. I know that is harsh, lakini kuna watu wanajiona hivyo saa zote. I'm holy, mimi ni mtakatifu. Wewe tumekuruhusu, turuhusu tuende mbele za Mungu. And so nataka nikueleze tu, just go before the Lord. Wewe unajua the condition of your heart. Na Mungu anataka watu ambao wanamrejelea, sio kwa sababu mmeambiwa, no nĩ tondũ ngoro yaku nĩ yaiguithĩka.
Ya kwamba kuna haja ya kukurejelea wewe Mungu, na ndio maombi ya nimefurahi. Kuna watu hii wiki hapa na mashariki, kuna watu wamekuwa wakiniambia watu kadhaa ya kwamba pastor, niko na kesha yangu ya siku 3, nataka nikeshe siku hii na siku hii na siku hii, naomba your prayer cover. So ile maombi wewe ulikuwa unajiombea yako, ungepanga fasting yako binafsi. Siku ya leo you don't fast, you don't read the word, you don't pray, you don't attend fellowships, unachelewa. Ulikuwa unakuja mapema unaombea ibada, siku ya leo unafika saa 5, umeanza kubackslide. May God forgive us. Twende tu mbele za Bwana in the mighty name of Jesus. Tumwambia kwamba tunatamania kuona ya kwamba akiturejesha katika njia zile ambazo tuliziacha. Anauliza Waefeso hawa, hebu tafakari, ririkana kuria umete. Remember the far from where you have fallen and come back to me, and I will heal you, I will restore you. Hata kama kanisa, it is my prayer that Father you will restore us in Jesus name. Maana kama vile tumesema kwa wimbo huo, tumeenda mbali, tumepotelea dhambini, but Lord, we are here to pray that you may forgive us in Jesus name. Umetukataza. Biblia inasema, ewe Yerusalemu, ni mara ngapi nimejaribu kukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga wake, lakini umekataa, ukaniacha mimi na kuchagua kufuata njia zako mbaya. Oh, Mungu atuhurumie siku ya leo. Ametukataza mara kadhaa, ametuonya usiende kwa njia hii, haipeleki mtu mahali pazuri. Amekuonya usiache na jambo hili, amekuonya usiandamane na watu hawa. Tunapoendelea, Mungu anakukumbusha hata marafiki wengine ambao umejiunganisha na wao sio marafiki wazuri, na hata na wewe unajua na ujekuwa na hofu ya Mungu, yale mambo mnaongea na wao sio mambo mazuri, zile shirika mnaenda na wao sio shirika nzuri, yale maagano na makubaliano ambayo mnakubaliana na wao sio makubaliano mazuri. But we have a forgiving God. We have a restoring God. In the mighty name of Jesus, we pray for healing. We pray for healing in the mighty name of Jesus. We praise your holy name, our God. Turejeshe Bwana katika njia zako. We refuse to backslide. Nitwarega gucoka na thutha Jehova Ngai. But may you forgive us, Jehovah. Tusamehe Bwana na uturejeshe in the name of Jesus. Tunarudi kutoka mbali. Tumepotea miaka mingi, tumepotelea dhambini. But we are here again. Oh, Rabo Shalaba. Reka Satarababu Saya Gadebosh. Restore us, our Father and King. Thank you, Jesus. Turejeshe Bwana. Turejeshe Bwana. Na utuponye Bwana, ukitusamehe dhambi na makosa yetu yote. Oh, yale mambo maovu ambayo tumeingilia, zile njia mbaya Bwana ambazo tumeanza kuzifuatilia, tusaidie Bwana kugeuka, kuziacha njia zetu mbaya, kama kanisa, kama wahuduma, kama washirika. We want to remain pure in your presence, oh God. Help us, our Father. Tunajua wewe ni moto ulao. We know you are a consuming fire. Do not, Father Lord, burn us in your anger, but forgive us, Jehovah, and help us to walk in righteousness and holiness. In the name of Jesus. We desire your mercy. Tunaomba huruma zako Bwana. Tunaomba Bwana huruma zako. Tunaomba huruma zako. Tuoshe Bwana. May you make us clean in Jesus' name. Na rĩkorwo na Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ ngoro ĩrerirĩria gũgũcokerera, kwa sababu Bwana mioyo kama hiyo hiyo Bwana hautakataa. Every contrite heart you will not reject. And Father Lord, I am here. Na kutolea moyo wangu.
As a contrite one, my Father, that you may receive me, Father Lord, wherever I have drifted, my Father Lord, backward. Where, mighty God, I used to serve you, maybe faithfully, and today I no longer. I pray the Lord in the name of Jesus. I am not ashamed of coming back to you. Lemo shatarabasi kayazana. Nirejeshe hofu yako. Takasa ndimi na mawazo yetu. Takasa Bwana mienendo yetu katika jina la Yesu. Please help us, God. Help us, Jesus. Help us, Jesus. Wapendwa, tumgeukie Bwana jioni ya leo. Rekei tugarurukire Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Tumgeukie Mwenyezi Mungu, huyu ana huruma nyingi. Najua kwamba labda mambo mengine unaona ni kama magumu kuachana nayo, lakini wachana nayo, hayakupeleki mahali pazuri. Marafiki wengine achana nao, kata kauli hiyo saa hizi ya kuachana nao. In the name of Jesus.